Ni Habari Kwanza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tuna taarifa ambayo imetufikia kutoka huko Arusha ambayo inasema kijana amuua mama yake mzazi kwa shoka na kunywa damu yake. Kijana afahamikaye kwa jina la Daniel Emmanuel wa miaka 32 anayedhaniwa kuwa na matatizo ya akili amemuua mama yake Eliamulika Emmanuel wa miaka 79 kwa kumkata vipande vipande kwa shoka na kutenganisha kisha kunywa damu yake. Kamanda wa polisi mkoani humo Jonathan Shana amefafanua kuwa mtuhumiwa alitumia shoka na kumkata shingo mama yake na kisha kumkata miguu yote na kukinga damu iliyokuwa ikichurizika kutoka katika mwili wa mama yake kwenye majeraha na kunywa damu hiyo. Mtuhumiwa alijaribu kukimbia baada ya kuwaona polisi, lakini polisi walifanikiwa kumkamata na baada ya kufikishwa kituo cha polisi amegoma kuongea chochote kutokana na tukio hilo. Mtuhumiwa atafikishwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ili kubaini iwapo ana matatizo ya akili na atafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Unaweza kutoa komenti yako hapo chini kuhusiana na tukio hili. Je, wanasema ni zile imani za kishirikina ama la? Utaweza kutuambia hapo kwa kuacha komenti yako kuhusiana na tukio hili la kinyama alilofanya kijana huyu Daniel Emmanuel kwa kumkata mama yake na kisha kunywa damu yake. Hii ni Habari Kwanza.